Ikiwa imesalia siku moja wagombea uongozi wa serikali ya mitaa ngazi ya kijiji na mitaa kuanza kampeni, wananchi wamekumbushwa ushiriki kamilifu kusikiliza sera za wagombea. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi wa wilaya Makete mkoani Njombe na Green FM wamesema mwananchi anaposikiliza sera za wagombea kutasaidia kujua kiongozi gani anafaa kwa maendeleo katika maeneo yao. Osia Mpandila na Msifuni Mahenge, wakazi wa mamlaka ya mji mdogo wa Iwawa wilayani Makete, wamesema ni vyema wananchi wakasikiliza sera za wagombea wa vyama vyote bila kujali itikadi za vyama vyao.
Vizuri sana tukaenda kusikiliza kwenye vyama vyote. Kila chama kitakuwa na sera yake, kila chama kitakuwa na sera yake. Kwa hiyo ukisikiliza, kuna vitu fulani utajifunza. Hata kama kitapita chama kingine, bado kwa sababu utakuwa umejifunza na vitu fulani kutokana na chama kile, inaweza kikakusaidia katika maisha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukasikiliza sera za vyama vyote, tusichague chama. Na kwa sababu hata wanaposimama kwenye uchaguzi, kikubwa sana tunaangalia mtu, hatuangalii chama kama chama. Tunaangalia mtu kusema huyu mtu atatufaa au huyu mtu hatafaa.
Akisema yale mambo mazuri anaweza akayafanya. Kwa mfano, kuleta maendeleo katika kata yangu, kusaidia watu wanaoonewa na mambo mengine mengi ambayo yanakuwa labda ni kinyume, walikuwa wanafanya kinyume awali ambayo tunayajua, yeye anaenda kusema ninaenda kuyafanya na akayafanya kweli. Asiwe muongo kwenye kampeni zake.
Tony Sanga, mkazi wa kijiji cha Ihanga, na Sofia Kyando, mkazi wa Iwawa, kwa mtazamo wao wamesema ni vyema wananchi wakachagua viongozi bora wenye maono ya maendeleo kwenye kijiji au mtaa wao.
Ili kupata kiongozi bora na mwenye maadili, ni wajibu wetu wa kwenda kushiriki na kusikiliza sera za viongozi watakaogombea viongozi serikali tarehe 27 na si tarehe 27 mwezi wa 11, ili tuchague kiongozi bora na mwenye maadili ambaye atatupeleka mbele wanajamii. Natamani kusikia kazi ambazo atatufanyia sisi wanajamii, kuongoza jinsi uongozi wake atakavyozipanga sera zake, jinsi atakavyoweza kuziongoza ili mimi nizikubali. Kwa mfano, kusikiliza jamii inataka nini na kutuwasilisha hoja zetu na matatizo yetu, kuyasikiliza vizuri.
Namwangalia mgombea na sitaangalia chama, haijalishi chama cha CUF, ACT au Chadema au CCM, nitaangalia mgombea yupi ni bora, na mgombea siangalie ambaye mtu ameibuka kwa mapenzi ya watu kwamba tu tunampenda, haendi kutetea hoja za makubaliano ya wale wananchi ambao wamekubaliana kwamba we ni mwakilishi, kwa unaenda kuwakilisha jambo fulani. Kwa hiyo nataka nione mtu amejipangaje, alijipanga tangu muda gani, sio ameibuka tu leo kwamba naenda kugombea basi kagombea, hatujui mtu ana vigezo gani vya kugombea huo uongozi.
Mchungaji Dennis Nene ni mkurugenzi wa shirika la wasaidizi wa sheria wilayani Makete Mapao, ambao wamepewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura, amewashauri wagombea wa vyama vya siasa kujiepusha na siasa za kushambuliana majukwani, badala yake waeleze sera za vyama vyao.
Na kila chama kina wagombea watapita majukwani huko. Tunaomba jambo la muhimu wakumbuke kumwaga sera, tunatumia lugha hiyo, kutangaza sera za vyama vyao, nini watatusaidia, nini kitafanyika, na hilo ndio litakuwa jambo la muhimu, badala yake kutuletea matusi, kuwatukana watu, kuwadharau watu. Hii inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuwaase vyama vyote vilivyojitokeza kuwania na kugombea nafasi kama tulivyotaja hapo awali, kutumia kapeni, kufanya kapeni za busara na hekima, huku tukijua baada ya uchaguzi kuna maisha tena baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tutumie hekima na busara, huku tukilinda utu wa Watanzania na heshima ya Watanzania. Hili tunawaasa kwenye viongozi wa vyama vyote na wale watakaohusika na kupiga kapeni, hata wagombea wenyewe watumie lugha sahihi stahiki na waweze kueleza sera za vyama vyao, watatufanyia nini kwenye mitaa yetu, watatusaidia nini sisi kama Watanzania kwa majukumu yatakayokuwa nakuja endapo watabahatika kushika dola ya kuwa viongozi wa maeneo husika ambayo watakuwa